Kwa jina naitwa Twaha Maulid Masudi, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Momba. Wilaya hii ambayo hata nyinyi mnaanza kupata neema zake kwa sasa. Sasa na siku zijazo. Aina ya safu iliyopatikana leo mmeiona. Ni safu ambayo inatafsiri namna gani na kwenda kuhudumia watu kwa usahihi, kiweledi. Ni namna gani itasimama kidete katika kutetea haki na misingi ya kibinadamu hasa ya wapiga kura wa wilaya hii ya Momba, jimbo la Momba na jimbo la Tunduma. Kwa mimi nasema kwa hii safu watu wajiandae tu, kama ni wana CCM kusherehekea, lakini kama ni vyama vingine hivi vya watanua vidole vya kina mama mdogo vijiandae kulia. Wakati huu sio wakati ule waliozoea kusoma kwenye kalenda.
Na unaeleza vipi uchaguzi ambao utakuja kufanyika hapa Ndalamo na leo?
Katika vitu ambavyo sina shaka navyo kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya Momba ni namna tutakavyoweza kwenda kushinda, kwa sababu nyie ni mashahidi, mkipita mitaani wana message. Wilaya hii kwa maana hii kata ni kata ambayo ilikuwa chini ya diwani wa Chadema, Mungu amrehemu huko aliko. Lakini tukianzia tu pale baada ya yeye kufariki, watu walijitahidi kusema nini walikosea, ni kwa nini walikosea kumpata yule diwani. Mungu ndo anayepanga nani atakufa lini, lakini wameendelea kukaa kwenye majuto. Ikatafsiri na kwa viongozi wao ambao hapa tulipo, aliyekuwa mwenyekiti wa hapa ilifika mahala wananchi wakamfukuza na kumwazimia kuona kwamba hafai kutokana na kashfa na namna ambavyo alivyo mbadhilifu katika majukumu ya kuwahudumia wananchi. Sasa hizi ni sehemu ya sababu na vigezo vikubwa vinavyowafanya wale watu wapoteane, na wamepoteana kweli. Hii kijani haitafsiri tu kwa namna inavyoonekana na uoto wa asili, lakini inatafsiri neema za wananchi wanazoenda kuzipata huko mbeleni.
Mwisho kabisa kwa wananchi wa Tunduma, tukiwa umechaguliwa, wananchi wa Tunduma wana hamu ya kusikia kauli yako kama mwenyekiti wa CCM wilaya ya Momba. Labda una kauli gani ambayo unaweza kuambia wanachama na ambao sio wanachama?
Kwa maana ya wananchi waendelee kuwa na imani na Chama cha Mapinduzi. Tumeona mifano wabunge waliochaguliwa kutokana na vyama vya upinzani ni namna gani ni mizigo kwa wananchi. Tumeona leo baraza la halmashauri, baraza la mji wa halmashauri ya Tunduma kuweza kukosa sifa kwa namna ambavyo wao wenyewe wamejitukanisha kwa wananchi na kutukana mamlaka. Imetafsiri wale si kwa kubahatisha kwamba walikuwa ni viongozi jiwe. Maana ilifika mahala wakati za chaguzi wenzetu walisema tuko tayari kuchagua jiwe. Sasa hili jiwe limegeuka kuwa lile jiwe lisilo hata ukilimwagilia maji haliloani. Sasa kwa namna hii tunasema wao, sisi kama Chama cha Mapinduzi ni matumaini na ni faraja kwa wananchi. Hata ukiangalia namna ambavyo mheshimiwa mkuu wa wilaya na mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama anavyochapa kazi na kufufua matumaini ya wananchi juu ya namna ambavyo wanakwenda wanastahili kuhudumiwa.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.